Ili kuwainua wakulima nchini, benki ya CRDB kanda ya Kusini imekabidhi gari aina ya trekta kwa wakulima wa chama cha msingi cha wakulima wa korosho cha Msasichema kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Akitoa maelezo mbele ya mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, meneja wa benki ya CRDB kanda ya Kusini Dennis Moleka amesema trekta hilo ni mkopo kutoka benki ya CRDB kwa ajili ya wakulima, huku akiongeza kuwa benki hiyo imepunguza riba kumsaidia mkulima.
Kwanza tunawapongeza sana kwa niaba ya mwenyekiti wao wa AMCOS kwa juhudi zao za kuweza kujipatia mkopo kutoka benki ya CRDB, lakini na wao wakiwa wamechangia asilimia 25 ya ununuzi wa trekta. Hii trekta ni jipya kwa maana kwamba na ni complete, kwa maana kama unavyoliona trekta pamoja na tela lake na kwa ndani kuna jembe. Kwa hiyo wito wetu kama benki ya CRDB ni kuambia kwamba hii mikopo inapatikana ndani ya benki ya CRDB, na tungeomba na tunatamani kwamba AMCOS nyingi zije ziweze kujipatia mikopo ya namna hii. Na hii ni mwendelezo wa mikopo inayotolewa na benki ya CRDB. Lakini kwenye kilimo tukiongelea mahususi korosho ambayo tunazindua leo au tuko kwenye kikao cha wadau, ni kwamba tunaanzia uingizwaji wa pembejeo kwa wale waingizaji wakubwa wa pembejeo nchini, lakini tunatoa mikopo ya uendeshaji wa mashamba, tunatoa mikopo ya vifaa kama hivi matrekta, lakini pia tunatoa mikopo kwa ajili ya magari ya usafirishaji wa hayo mazao yenyewe kama korosho. Na kwa katika halmashauri hii au katika wilaya yako tunafanya biashara nzuri sana na wakulima wako, kwa maana kuanzia kwenye korosho, lakini pia tuko kwenye kilimo cha mpunga. Kwa hiyo kikubwa sana sana kutoka kwa CRDB tunaomba tu muendelee kutusupport, mikopo inapatikana. Na tunashukuru sana uongozi wa benki ya CRDB kuweza kushusha riba kwa upande wa kilimo mpaka asilimia 9.
Eh? Kazi nzuri. Thamani ya trekta na trela yake?
Jumla imegharimu milioni 91 na laki 5.
Katika hatua nyingine, Moleka amesema benki hiyo imefungua milango ya kushirikiana na vyama vya msingi kufungua viwanda vya kubangua korosho vitakavyoongeza thamani ya zao hilo.
Korosho inayozalishwa hapa ni nyingi, zaidi ya tani 20,000 na kitu, lakini inayobanguliwa hata kiwanda kilichokuwepo kilichokuwa kinabangua ni tani 4,000. Kwa hiyo bado tuna wigo mkubwa wa kuweza kushirikiana na aidha chama kikuu kuweza kujenga kiwanda cha kubangua korosho. Tumefanya hivyo kwa sababu tunaongea kwa vitendo. Kuna chama kikuu cha TANECU, kwa hiyo tunaendelea kujenga kiwanda cha kubangua korosho na chama kikuu cha TANECU mkoani Mtwara. Kwa hiyo tuwaombe TAMCU na wenyewe wakaribie tuweze kufanya nao mazungumzo.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, mkuu wa wilaya ya Tunduru Julius Mtatiro, pamoja na kuipongeza benki ya CRDB kwa kutoa mkopo huo kwa wakulima, amewataka viongozi wa vyama vya msingi kuwa wabunifu ili kuendana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ziombe AMCOS zingine za Tunduru ziige mfano wa benki ya CRDB na Msasichema, muweze kuwafikia wadau hawa na muhakikishe mnashirikishana nao, mnatengeneza maandiko ili mwisho wa siku malengo ya mkoa wa Ruvuma kuendelea kuwa mzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula na biashara yatimie. Swala la trekta ni muhimu kweli kweli, na nataka niwakumbushe hapa, msimu wa korosho ukiyumba, baridi ikapiga, maana mabadiliko ya tabia nchi, pana siku mtapigwa na baridi mwaka mzima kama Mbinga, hamtavuna hata kilo moja ya korosho. Kumbe mtapaswa kulima labda mpunga ama mazao mengine, mnahitaji vitu kama matrekta. Kwa hiyo niwaombe sana vyama vyote vya msingi viweke nguvu kubwa katika hilo eneo, vishirikiane na mabenki yote kuhakikisha kwamba wanapata miradi mbalimbali ambayo wanaisimamia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha msingi cha Msasichema Said Falijala anatanabaisha mipango ya chama hicho mara baada ya kupata trekta hilo.
Tunakusudia sasa kwamba chama chetu kiwe na shamba kupitia hili trekta, kwa sababu kipato kutegemea hili trekta peke yake kitakuwa sio msingi mkubwa wa ujio wa hili trekta, lakini tunategemea tuwe na shamba la chama, ufuta, mpunga, aidha pamoja na mahindi, tuweze kuinua kipato chetu cha chama cha msingi badala ya kutegemea ushuru. Kwa hiyo niseme ujio wa hii trekta ni ukombozi mkubwa kwa chama, wanachama pamoja na wakulima walioko kwenye eneo letu.
Kwa benki hizi za washirika wa ushirika, yani tunaita benki wadau ambao wanashirikiana nasi kwenye ushirika, Ni jambo la msingi sana. Hawa CRDB sio mara ya kwanza kufanya kitu hiki, wamejitahidi kufanya shughuli na vyama vya msingi. Wamekopesha vyama vinavyojenga magala, kwa mfano tuna chama cha Namiungo pale, tuna chama cha Mruji kimekopeshwa na hawa wa CRDB. Kwa hiyo CRDB tunawapa pongezi na tunawaomba tu waendelee kutupa ushirikiano sisi kama watu wa ushirika, hasa kwenye vyama vya msingi na chama kikuu, na wenyewe wana mchakato wa kujenga ghala. Kwa hiyo ni vizuri ushirikiano uongezeke ili vyama hivi vijikwamue kiuchumi, kwa sababu kuna wakati ushuru utakosekana. Vyama hivi vikikosa vitendea kazi vingine, vikikosa vyanzo vingine vya mapato, maana yake vinaweza vikashindwa kuendesha majukumu yao.
Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikusihi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya moja kwa moja kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Asante kwa sasa.